Bwana Yesu apewe sifa. Tunakushukuru sana ndugu yetu ambaye unaendelea kutufuatilia. Mimi ninayezungumza na wewe naitwa mchungaji mwinjilisti Dr. Jonas Michael kutoka Tanzania. Tunamshukuru Mungu tuko nchini Korea na hapa ni mji mkuu wa Korea unaitwa Seoul, na tumekuwepo hapa siku 3 zilizopita na tutakuwepo kwa muda wa siku 10. Tupo katika ziara ya kitume ya kujifunza, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo wenzetu wa huku wanafanya, wachungaji, maaskofu, wainjilisti. Na hapa tunaona tuko kanisa hili ambalo linaitwa Yonsei Central Baptist Church, mahali ambako kuna maelfu ya watu, zaidi ya watu 60,000 wanaabudu kwenye kanisa hili. Na kwa muda wa hizi siku 10 tutakuwepo hapa, lakini pia tutatembelea mlima wa maombi wa hapa maeneo ya Korea ambao utakuwa na maelfu ya wachungaji pale kutoka nchi zaidi ya 100 kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya uamsho dunia nzima. Na kwa siku hizi 2-3 ambazo tumekuwepo hapa, hakika tumeona matendo makubwa. Tumeongea na mchungaji mwenyeji wa kanisa hili ambaye ametualika, anaitwa Mchungaji Juri, ambaye ni mtu Mungu amemtumia kwa kuokoa roho maelfu kwa maelfu kutoka dunia nzima. Kwa mimi niseme ya kwamba kuna uamsho mkubwa ambao unaendelea hapa Korea, ambao sisi wengine tunatoka Afrika, wengine tunatoka Marekani, tuna mambo mengi ya kuendelea kujifunza. Mambo manne labda nizungumze. La kwanza, watu wa mahali hapa Korea wanapenda sana kuomba. Kuomba kuanzia mdogo, mtu mkubwa, wazee, watu wa kila liga, matajiri, maskini, wamepaki magari yao, utaweza kuona na lakini watasimama kwenye maombi, watalia, watapiga magoti na hakuna ambaye anasumbua wakati wa maombi. Ni muda wa kuomba, ni muda wa kazi. Kwa hiyo niseme tunahitaji kujifunza kuhusiana na eneo hili la maombi. Lakini jambo la pili ni unyenyekevu. Watu wa huko ni wanyenyekevu sana. Na hata tunamwona mchungaji mwenyewe kiongozi wa hii kanisa. Haya, unaona majengo yote, unaweza ukaona kuanzia hii pale jengo la kama ghorofa 9 ni jengo kubwa. Unaweza kuona ile pale ni shia, ile pale ni kama ghorofa ya 4. Lakini pia huku kote, lakini pia kule unaweza ukaona ni majengo ambako hizi zote ni mali za kanisa. Lakini mchungaji huyu hahitaji umlipe kitu kumuona, uhitaji umlipe kitu kuweza kuongea naye, huwezi kuhitaji kulipa kitu kuweza kupiga naye picha. Na unaweza kaona ni moyo wa unyenyekevu wa kushuka sana, tofauti sana na baadhi ya maeneo ambako ili tu kumuona unatakiwa ulipe fedha au kufanya vitu vingine. Kuna mambo ya kujifunza watumishi wa Mungu ambao tunatamani kuona dunia inamgeukia Kristo, watu wengi wanakuja kwa Yesu, ya kujifunza kutoka Korea. Jambo lingine ni moyo wa kutoa. Ni watoaji wa Korea, tunaweza kuona ni watu ambao wanamtoa Mungu, wanajitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tuko salama, wanatwanga fedha zao kwa ajili ya kufanya mikutano, na tumeweza kuona kufanya mikutano mingi dunia nzima kwa ajili ya kuleta roho kwa Kristo. Kwa hiyo niombe sana watu ambao tunatamani kuona Kristo Yesu, neno lake linahubiriwa na watu wengi wanaokoka, tujifunze kutoka kwa Korea. Na niseme jambo lingine ambalo tumeona ni la muhimu sana, matumizi ya fedha za kanisa. Huku wanatumia fedha kanisa kwa ajili ya kuinvest, kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kupeleka injili, kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo niombe sana wachungaji, baada ya kujiimarisha na kujitajirisha sisi wenyewe kwa mali zetu na vitu vingine, hebu tutumie fedha za kanisa kwa ajili ya kupanua ufalme wa Kristo, kuwafikia watu wengi waweze kumjua Yesu. Mungu awabariki sana. Tuko siku ya tatu na leo ilikuwa ni Jumapili. Kumekuwa na ibada nzuri, ibada ambayo imejaa uwepo wa Mungu, imejaa nguvu za Mungu, na bado tutaendelea. Kesho tunaanza conference yenyewe ambayo tumekuja kwa muda wa siku 4 na tutamaliza mpaka siku ya Jumapili. Mungu akubariki sana, na mimi ninakwambia hapa naitwa mchungaji na mwinjilisti Daktari Jonas Michael. Asante sana.